Mtazamaji, bado tunaangazia kata ya Matundasi wilayani Chunya mkoani Mbeya. Tatizo la maji katika maeneo haya bado ni kikwazo katika uendeshaji wa maisha ya kila siku kwa wakazi hawa. Tatizo hili la maji lipo katika sura hii.
Arusha pale
Aha, mnarusha?
matakataka haya yani yakae mbali tofauti na tope ili litoke, yayo maji yakae pazuri.
Aha, okay.
Ehe.
Labda unadhani nini sasa kifanyike ili nyinyi muweze kupata maji ambayo ni safi na salama kwa matumizi yenu ya kila siku?
Yaani tunawategemea ninyi, mnaweza mkatoa msaada wote.
Okay.
Ehe.
Majina yako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mwafilombe
Mwafilombe. La pili?
Angolile.
Angolile Mwafilombe.
Ehe.
Okay. Labda hebu eleza kitu ambacho unadhani serikali iwasaidie sasa mpate maji safi na salama, kwa sababu huku inaonekana kama hamna bomba nini.
Ndio hivi sasa hatuna bomba, sasa tutajitahidi hapa tupate maji safi. Sasa ikubidi tuweke mkutano tukae kijijini.
Aha.
Sasa haya ili ni korongo tu kwamba yani kujisaidia tu kufanya nini, ndio hivi tunasafisha takataka hizi zisikae mbali.
Unacheka? Ili tupate maji salama. Haya maji tunakunywa machafu.
Haya ndiyo maji yanayotumiwa na wakazi wa maeneo haya. Yanatumika kwa kupikia na hata kwa kunywa. Hakuna huduma ya maji safi na salama ya bomba.
Na naongea na ndoo yangu kichwani. Maji ninayatoa hapa, lakini nyumbani kwangu ni mbali. Huduma ya maji ni shida, tunakunywa maji ovyo ovyo. Malaria tunapata kupitia maji haya haya. Kunywa tunakunywa maji ya chumvi, kupikia tunapikia maji ya chumvi.
Maji shida. Yaani hapa haya maji ndio tunakunywa, tunapikia, yaani shida shida, maana tunapata shida.
Kero kubwa sana kwa sisi wakazi wa Itumbi ni maji, maana maji unachimba, unapokuwa unachimba dhahabu ukiyakuta maji ndio asilimia kubwa ndio wanatumia kunywa,kupikia na kazi zote za kibinadamu ndio tunatumia hayo maji. Yaani serikali ilishatusahau ila kila siku, maana miundombinu yote ya serikali huku haijafika.
Chanzo cha haya maji yanatokea wapi?
Chanzo cha haya maji kama nilivyoeleza mara kwanza kwamba nilikuwa nachimba, ni mchimbaji mimi wa madini ya dhahabu. Kwa hiyo baada ya kwenda kina kirefu kama mita 35 ndio nikayakuta maji. Sasa ni kama hapo ndo nikajitokeza kama biashara nyingine, ndio tukaona kwamba tujenge hili kalo, watakuwa wanachukulia hapo kwa shilingi 100.
Mkazi wa maeneo hayo unaitwa nani?
Naitwa Hawa Nazareti.
Maji unayapata wapi wewe ya matumizi yako ya kila siku?
Napata hapa kisimani.
Kabla kupata maji haya matumizi ya kawaida mlikuwa mnayapata wapi?
Tulikuwa tunapata kwenye kisima cha Mgalama.
Okay. Matumizi gani mnaotumia kwa ajili ya maji?
Kuna baadhi ya wengine wanatumia, wengine tunafulia, tunaoga, tunakunywa hadi tunapikia. Kuna wengine hawanywi, yaani ina maana nani kila mtu jinsi anavyotumia haya maji.
Labda kuna madhara yote mnapata kwa kutumia haya maji?
Ndiyo, kuna baadhi ya wengine matumbo yanawauma, wengine ndio hivyo hivyo.
Labda unadhani nini kifanyike sasa ili muwe mnapata maji safi na salama?
Kwa hiyo serikali tunaomba itusaidie ili tuletewe maji safi na salama ya bomba.
Haya maji huwa kuna wakati huwa yanaisha kabisa.
Ndiyo, hata hivi yanaisha. Nasubiria yachuje kwanza ndo.
Kwa hiyo yakiisha huwa unapata ndoo ngapi?
Yakiisha napata ndoo 30.
Yakiwa mengi?
Naweza nikapata hata ndoo 70 na kwenda mbele.
Uongozi wa kata ya Matundasi chini ya ofisa mtendaji wa kata hiyo Isaac Mandumbia anaelezea changamoto ya maji na utatuzi wake katika kata hiyo.
Kwenye kata yote ya Matundasi kwa tuna changamoto kubwa ya uhaba wa maji. Tuna mradi wa kisima cha maji ambao ulishachimbwa kipindi cha Danida miaka 83. Hicho kisima ni kwamba hakitoshelezi, alafu inawezekana kuna tope, ni lazima wakifanye kazi ya kufanya nini ya labda kusafisha. Lakini juzi juzi ofisi ya idara ya maji wamekuja hapa, wamekuja kusurvey, wanataka kuchimba kuwa na mradi mkubwa ambao pengine ukatosha hapa na kuelekea sehemu za Matondo. Vipo visima vifupi ambavyo sio salama maji yake. Naamini kwamba hata ugonjwa wa typhoid hapa ni rahisi kunavuta kwa kutumia kamba. Kwa hiyo maji ni shida sana. Watu wanaingia asubuhi, ukifika saa 2 maji hayapo.
Pamoja na adha lukuki ya tatizo la maji kwa wakazi wa maeneo haya, wanasiasa hawakuweka kipaumbele kwa kuzingatia uzito wa mahitaji ya maji kwa maisha ya binadamu. Mheshimiwa Kimo John Choga ni diwani wa kata Matundasi, anaelezea vipaumbele katika maeneo mengine ya kata hiyo, ili hali kijiji cha Itumbi kikiwa hakina kipaumbele cha maji kwa matumizi ya wakazi wake.
Kuna tatizo lingine ambalo tumekutana nalo katika jamii huko, kuna tatizo la maji. Labda jitihada za serikali na jitihada zako binafsi likoje kutatua hili tatizo?
Asante. Ni kwamba mpaka sasa hivi, kwanza katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo tuna vipaumbele, na hakuna sababu ya kuweza kuwadanganya kwamba moja ya vipaumbele vilivyopo Itumbi kwamba kwa mwaka huu 2018 2019 tuna kipaumbele cha kuhusiana na swala la maji. Hii inaongelea kwa mtaa wa Itumbi, si kwa maeneo, kwa sababu kata hii manake naongoza karibu vijiji 8. Kwa hiyo naongelea kwa upande wa Itumbi. Kwa swala la maji manake mpaka sasa hivi bado hatujaingiza kwenye mpango kwamba tunaanza kutekelezaji. Tunatarajia kwamba labda 2019 20 ndipo tuingize katika mpango wa swala la nini la maji. Lakini kwa sasa hivi siwezi nikawadanganya, mimi kwenye ofisi yangu mpaka halmashauri hatujatenga kwa Itumbi, hatujatenga swala la kuepukana na swala la maji, isipokuwa kwa maeneo mengine tayari bajeti zipo. Tuna takriban karibu bilioni 1 hivi ambayo zipo kwa ajili ya utekelezaji wa maji. Hiyo ni kwa mitaa mingine ambapo tutatekeleza Matunda CA, tutatekeleza Kisimani, tutatekeleza na Matondo, ni kijiji cha jirani kutoka hapa kwenda hapo, tutasambaza hayo maji.
Vipaumbele vya maji katika kijiji hiki hakuna kwa mwaka huu. Mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, kama unavyoshuhudia adha katika maeneo haya kutoka hapa Itumbi wilayani Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.